Tukisonga mbele, Tume ya Mshikamano wa Kitaifa na Uwiano NCIC imeahidi kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wanaochochea taharuki miongoni mwa Wakenya, wakati jamii isema inashinikiza kufanyiwa marekebisho mswada wa marekebisho ya sheria ya tume hiyo wa mwaka 2023 ili kuipa uwezo wa kukabiliana na watu wanaovuruga amani.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC sasa imesema inafuatilia kwa umakini mswada wa kufanyia marekebisho tume hiyo wa mwaka 2023 ambao kwa sasa uko bungeni. Kulingana na mswada huo, pindi tu utakapopitishwa utaiwezesha NCIC kutekeleza wajibu wake kikamilifu. Wakiongea katika kaunti ya Kilifi, makamishna wa tume ya NCIC waliokuwa wameandamana na wabunge kutoka kamati ya uwiano kutoka bunge la kitaifa walisisitiza haja ya viongozi umoja humu nchini.
Miaka nenda miaka rudi, kulikuwa na mizozo baina ya wafugaji na wakulima, haswa mambo ya maji na pasture. Na sisi kama tume tulisema kwamba lazima before it explode, lazima tukuje na tume na kamiti letu wasikize pia na sisi tuwasikize, ndio tupate njia mwafaka.
Wakulima kidogo kuna kutoheshimiana, ndio shida mingi inaletwa. Pengine mtu wa ng'ombe amekosea akaweka ng'ombe kwa shamba, mkulima anachukua panga na akata ng'ombe.
Wakati wa kikao hicho cha NCIC, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Magarini Joshua Lentoi alisema kamati ya usalama katika sehemu hiyo imebuni mbinu madhubuti ya kushughulikia mzozo wa malisho ya mifugo.
Kuna hizo changamoto, lakini sisi kama kamati ya usalama tumefanya grazing zones, tumedemarcate grazing zones ambaye wafugaji, wakulima pia wapatiwe nafasi ya wakati watapanda watengeneze chakula mpaka ifike mahali mimea imemea mpaka wakivuna ndio wafugaji wakuwe allowed kukuja kukula hizo labda majani ambazo zimebaki kwa chakula.
Letu ni ku make sure kwamba mikakati ambazo tunaweka zitafuatiliwa na root causes ambazo zinaleta hii shida katika jamii hizi jamii mbili, tupate suluhu mwafaka.
Kikao sawia na hicho kiliandaliwa kwenye magatuzi ya Samburu na Laikipia. Akiongea katika mkutano huo, kikao sawia na hicho kiliandaliwa kwenye magatuzi ya Samburu na Laikipia. Akiongea katika mkutano huo, mwakilishi wa vijana Ewoi Yabura kutoka eneo la Baragoi aliwahimiza vijana watumie mitandao ya kijamii ipasavyo.
Tunaporudi kwenda kule Baragoi ya amani, na sisi tuwe kielelezo ama tuwe a good example kwa wale watu wetu wako manyumbani.
Put our acts together and talk to both Turkana and Samburu communities who have been warring over some time. They have a tradition of cattle rustling, but we have dissuaded them to leave those outdated cultural practices.
Aidha, alikariri kuwa hatua ya kuchapisha taarifa inayochochea uhasama na mauaji baina ya jamii moja au nyingine au juhudi za kudumisha amani. Tume hiyo itakuwa inaandaa mipango ya udumishaji amani sampuli na hiyo kote nchini kama sehemu ya kutoa uhamasisho kwa jamii husika ili ziweze kutathmini amani na uwiano.
Human life is very important, so they should not be able to continue stealing from one another. They are taking should not be there. They should be tolerant to one another, and they should, in fact, try and look for other ways of how they can survive, because if they continue doing that, then we are afraid that we may lose Kenyans, and innocent Kenyans are being killed while we are watching. So we have come to just talk to them, we discuss and see the best ways to make sure that there is peace in this region.
Utawala ya zamani ambayo iko na nguvu, iko na nguvu sana. Ninaomba tafadhali hiyo system irudi, kwa sababu tangu hiyo system kuondolewa sasa Kenya.
Tunaomba serikali wa to deal with hard criminals.
Wadili na wale ambaye sisi wazee tukiwa wazee ama kina mama youth we cannot go for them, lakini serikali ndio wako na ile nguvu.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mongai.